Timu ya Bandari ambayo ndiyo klabu pekee kutoka Pwani inayoshiriki katika Ligi Kuu ya Kenya imetangaza usajili wa wachezaji wanne katika dirisha dogo la usajili. Hatua hii inalenga kuimarisha kikosi chao na kuhakikisha wanamaliza msimu wakiwa katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi.
Tuna imani vile hii sajili ambazo tumezileta katika timu zitatusaidia sana pakubwa kuboresha performance ya timu. Tunaendelea na tuna imani vile timu ambavyo tumeiweka saizi tutaweza kufanya katika malengo yaliyobakia.
Jibu wa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Tony Kibwana, wachezaji waliosajiliwa ni John Makata kutoka Coastal Union, Dennis Nganga kutoka Zanaco, Clinford Auma kutoka Nairobi City Stars na Ali Halafu kutoka Congo Boys.
Kwa majina ni John Mark Makwata, Kenyan striker, wengi mnajua. And I'm happy pia kujoin Bandari na pia tumefurahia reception, tumekuwa received with a lot of respect. Kwa team tutachangia, hawako position mbaya, but for this season tutachangia sana sana na experience kwanza. Tumewajoin kwa training, tumeona wengi wao pia ni wadogo, kuna vitu kadhaa hawajazoea. So tutawasaidia na experience na mimi pia kama striker tuwa help hapo hivyo mbele vile tunaweza, na at least inshallah tutoke hata na silverware.
Kibwana amefichua kuwa usajili huo umegharimu takriban shilingi milioni 2.
Wachezaji hao wote kwa sajili, klabu imetumia takriban milioni 2 kuleta wachezaji wote hapa.
Bandari inatarajia kuwa nyongeza hii ya wachezaji wapya italeta nguvu mpya katika kikosi chao na kuwasaidia kupata matokeo mazuri katika mechi zao zilizobaki za msimu huu. Nipotia kutoka kaunti ya Mombasa, nafahamika kama Abdurrahman Alui, Al Haajar Viwanjani.